Sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yes. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika.
Haya.
Hey!
Nini?
Nakwambia mwaka huyo njia naiweka miba. Kesho upite hapa.
Si unajua mtu mwenyewe anafanya kazi, shoga yangu, nitafanya nini?
Tena. Hey!
Lishe muhimu.
Cheze alukei wewe, mtoto wa kitaka ile. Baadaye bwana.
Baadaye bwana.
She's the heaven sent. Ametumwa kutoka
Kene. Lukema mwache nyumbani.
Aniacha naye muda mrefu atakuwa na pirani.
Kana mpirani. Hapo.
She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey. She's the heaven sent. Oh, oh, anapata tabu za dunia.
Hivi nadhani mimi nikiona dive naumia, mnachukulia poa. Ndio maana tumeshinda.
Unajua mume wangu ni mtu fulani hivi, mtu mbadi au sio?
Kujua tunajua sema na mambo yake ya bosi yetu yaelewi.
Nini?
Baadaye. Ah, sweetheart.
Yule nani?
Baby. Wale ni mashabiki. Na yule msichana hakuwa peke yake, walikuwa wengi. Huyu amenigandaganda tu kwa sababu alikuwa anamuulizia Banda. Banda leo yuko injury.
Kwa hiyo yule ni mwanamke wake Banda. Mbona simjui?
Video fulani vipya vipya.
Umeanza?
Achana hizo habari bwana, tuendelee. Tumeshinda lakini leo.
Umebahatisha tu.
Tubahatishe.
Ndio.
Anapokuwepo Lukelo kama mnyama golini nadhani kuna kufunga.
Unajishaua wewe.
Alafu baby, kwa unapenda kunifikiria vibaya?
Wewe si unajifanyaga wanawake wengi wanakupenda.
Deli, kazanisha mkono ndugu yangu. Unanifanyia kusudi.
Dada sasa hivi natwanga, wewe umekaa hapo baada kunisaidia.
Mama.
Baba.
Naona nimemsubiria sana mwenzangu hapo mpaka sasa hivi simuelewi.
Kwani babangu ndo anasemaje?
Mimi nafikiria kuondoka.
Mbona una haraka?
Mama, na ratiba nyingi za kufanya.
Mimi nalijua hilo.
Alafu angalia mazingira yenyewe hapa, mimi siwezi kukaa hapa, si unajua?
Unaniamini uniamini?
Nakuamini.
Dakika 10.
Unajua mama, nimekaa zaidi ya masaa mawili.
Subiri. Mam! Mam!
Eh!
Njoo. Vuta subira.
Itaita wakili.
Ah, we kelele wewe. Usiitwe we nani? We nani usiitwe?
Unasemaje?
Nimekuitia kitu kimoja tu. Naomba ukanihimizie yule kiumbe kwanza. Masaa yanaenda. Anatembea kama gari bovu jamani.
Hivi mama, ngoja nikuulize. Mimi napita barabarani nianze kumtafuta yule Samira kama vile mtoto mdogo. Hivi hajui kama huu muda anatakiwa alete ngoko zake barazani hapa?
Unanielezea, unanikaripia?
Mimi nakwambia tu kwa sababu nimekumind.
Unanijua vizuri eh? Na mstari huyo alikuwa pembeni yetu. Unanijua lakini.
Na yeye mnipe ndala zake.
Hebu acha ubabe na wewe nawe.
Ubabe na nini? Si anunue ndala zake.
Ah.
Wewe unashindwa kununua ndala zako.
Wewe vita visa kwake unavivaa.
Mimi nakwambiaje? Sikia nikwambie. Huyo mwanao leo naambia kumtafuta huko, lakini kimleta hapa kama utashindwa leo kumkomesha, mimi namkomesha. Sababu nakuona sana.
Hebu nenda huko nilikokutuma bwana, acha kelele hapa.
Naenda ndio, lakini ndo nishakwambia. Yaani hivyo ndo nishakueleza. Taona mnanifanya mimi bwege. Hem, twende huko. Kwani wewe unatembeaje lakini? Hivi unashindwa kweli kujikakamaza ukatembea kama mwanamke?
Mama, naumwa, hali yangu sio nzuri.
Unaumwa nini wewe usichopona? Hem, twende huko. Sijui ukoje? Najisikia vibaya sana. Twende huko mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe na mamako mnafanya kunitembeza mimi kama taira. Nenda rudi, nenda rudi, maana yake nini? Wewe huwezi kujishikilia, huwezi kujiongeza kama muda unatakiwa uende nyumbani. Eh? Alafu unapita barabara nzima, mimi nakushangaa. Unatikisa makalio yako, maungo unayafanya hivi. Wewe unashindwa kujikakamaza. Hivi kutembea kama hivi kama mwanajeshi namna hii, namna hii, namna hii unashindwa mpaka ujitikise.
Leo naona umeamua kunitukana tu, sijui kosa langu ni.
Maana mimi nakuonea au sio? Sinakuonea. Unaona mimi kama vile mpumbavu.
Twende haraka, usiniletee habari za kipumbavu wewe mshenzi.
Ndugu yako wa tumbo moja asipokuthamini, mzazi wako asipokuthamini, umlilie nani? Marafiki ni wafariji, wengine wasaliti, wezi jua machoni. Marafiki ni wafariji, wengine wanafiki, wahifadhi moyoni.
Ulikuwa hujui ratiba zako mshenzi mkubwa.
Umelitoa wapi?
Si pale kwa mzee ndevu inatembea namna hii. Kali nafunza.
Niangalie linavyojikokota kama gari bovu hilo. Njoo kwa nakazana huko.
Haya, msogea ukwesi unaitwa na mamako. Sogea.
Niangalie kwanza. Haya, ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi ndugu yangu?
Samehe mama, sitorudia tena.
Nitakuvuruga mpaka dunia uone chungu la. Unajua hilo. Yaani ungeingia katika moyo wangu. Haya. Sikiza nikwambie. Mgeni yuko ndani chumbani. Hapa kilichofuata ni kwenda kujimwagia maji kuondoa ile jasho lako lilokuwa mwilini, uende ukamhudumie mgeni ndani.
Ndio yuko ndani.
Amekusubiri masaa yote haya.
Lakini mama, si unajua kwamba niko kwenye siku zangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza usicheke. Ngoja.
Jamani.
Usicheke kwanza. Kwa hiyo kama uko kwenye siku zako. Ngoja niongee kitu kimoja. Kwa hiyo unataka kuniambia dunia yote hii, wewe ndio peke yako unazijua siku eh? Kwa sababu wewe umeziumba, si ndio? Eti mama ho, niko kwenye siku zangu, ndio iweje? Aya, ngoja nikuulize swali. Asubuhi sijakupa vidonge umeze wewe? Sijakupa vidonge asubuhi umeze na kuuliza?
Mama, vile vidonge sasa hivi unanipa mfululizo miezi 3. Nikinywa nasikia maumivu ndo yanazidi, nashindwa kuvumilia.
Kelele hapo hapo, unaona? Umeona?
Kauona vizuri.
Sijuzi tumetoka kuongelea kama si ndio?
Tunamwe ubwabwa tumesema hapa.
Tushindwe kula mchele kwa sababu ya kupuuzi wake yeye. Ndugu yangu, hatuna mjadala. Yule bwana ndo akajitolea vitu vingi kiachilia na pesa, ndugu yako ashampiga mzinga akachukua pesa.
Zamani changu nimechukua.
Ndani vikolokolo kibao vimenunuliwa.
Zama.
Ile pesa inataka kulipwa mle ndani mamangu. Pesa inataka kulipwa na mlipaji ndio wewe, hakuna mwingine unalijua. Maisha yetu ndani wewe ndio akuyafanya hivi.
Sasa
Kwa hiyo hapa hamna mjadala, ni kwenda kujimwagia maji, kwenda kumhudumia yule bwana ndani. Nimemaliza, naomba utoke ndani.
Mzazi wako asipokuthamini, umlilie nani? Marafiki ni
umesikia, nenda msichana.
Hebu naomba nitoke hapa mbele. Niangalie
Ujue anapenda huyu mtu basi.
sasa.
Shoga yangu faa kupita, umeona? Na hiyo sauti yako ya hey, mama tumbo inaniuma. Ndio kaongelea huko ndani.
Akaibanye ndani. Ndani.
Muone kwanza.
Na mnafiki huyu.
Yaani hapo unaona kuchelewa, unatamani kutroti msichana.
Mnafiki, mbona anapiga kelele na uongo wake na yeye akumsikiaje? Mnafiki huyo. Na wewe subiri subiri.
Nini?
Tugawane. Nimekuona kwa jicho langu. Pasu kwa pasu. Uniambie chochote.
Unajua nimekusubiria kwa muda gani hapa? Alafu sikia. Wewe na mamako mnataka mnifanye mimi mchezo.
Hapana.
Sikia. Sipendi tabia hiyo.
Hapana.
Tatizo gani ambalo linaweza kutuzuia sisi tusiweze kufanya mapenzi?
Niko na maumivu makali sana. Na nimeshakwambia kwamba niko kwenye siku zangu, au hujasikia?
Oh, tatizo siku. Mimi ni mwanajeshi. Siwezi kwenda vitani bila silaha. Na hii itatusaidia sana.
Mapungufu ya mwanadamu.
Kula kidogo, bora huyu.
Nawezaje kuwa na machozi mtu anamtoka wewe? Kama tunasimangwa kitu gani?
Ndio atakula.
Wanaangalia ili iweje? Kwanza ngoja kwanza. Naomba unipe jibu hili moja kati ya haya mawili. Unahitaji kulia au unahitaji kula? Utaniangalia sana. Alafu kitu kingine, kwanza wewe usichokijua kitu gani? Umekuwa mtoto mdogo wewe. Umekuwa mtoto mdogo wewe. Hapo ulipo umekomaa unaenda kwenye uzee. Usichokijua wewe nini?
Yaani anapopokezana macho yake anakuangaliana, niangalia mimi. Wewe vipi wewe? Hayo machozi yako yanaangukia kwenye chakula msichana. Tutashindwa kula enzio. Kwa nini? Au umekutana tinga tinga leo mwandani? Eh? Vindu hano. Sasa unakuja kutulia mchozi wako hapa. Ili iweje? Unanikata jicho. Unanikata jicho. Ha, utaniangalia hivi hivi msichana. Hivi hivi wala huwezi kunimaliza.
Kwa taarifa yako. Nyo. Taniangalia sana. Taniangalia sana msichana. Umeshiba.
Mwenye njaa anataka chakula.
Hapo.
Aya.
Yes.
Naye kuiga huyo.
Bendera pata upepo ili jitu si ukoje.
Wewe unafanana naye kwa mmoja na wewe. Sio anatoki kwangu.
Maisha bila shida uliyaona wapi? Maisha bila furaha uliyaona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame. Wakati wa kushukuru kwa mazuri na mabaya yote. Mazuri na mabaya. Ni wakati wa kujipa moyo ame. Wakati wa kujipa moyo. Ni wakati wa kusonga mbele ame. Songa mbele ame. Ni wakati. Nyanyuka simama, yeah. Hakuna linaloshindikana mbele ya Maulana. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent,
Najua kiasi gani unaumia mwanangu, ila iko siku utakuja utasimulia kiasi gani unaumia. Sina jinsi ya kukusaidia mamako mdogo. Kama unavyojua kila kitu namtegemea mama yako. Akinifukuza leo hapa sina pa kwenda. Kilichobaki tuombe Mungu.
Naelewa. Naelewa mama. Wala usijali. Nitakaa sawa tu. Usijali, sawa?
Kama unaumia sana mwanangu, usiendelee. Naomba upumzike.
Hapana, acha tu niende. Sina jinsi. Hii ndo biashara yangu, nitafanya nini sasa? Acha niende, nitajitahidi.
Hata kama unaumwa mwanangu.
Nitajitahidi. Nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa. Naumwa tumbo tu. Nitapona. Nitapona. Acha niende mama. Acha niende. Na mdogo, naomba nisaidie.
heaven sent, heaven sent,
Baadaye.
Sawa mwanangu, kazi njema.
heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika.
Sasa umetembea huko kote kwa hali hiyo Samira.
Sasa biashara yangu atafanya nani mwanangu?
Useme biashara yako atafanya. Sisi tungekusaidia tu jamani.
Nikae hapa chini. Naumwa.
Lecho. Njoo kwanza. Pole.
Mungu wangu we.
Pole.
Mtume wangu mie.
Samira, pole.
Utabaki na Samira sawa? Sisi tutaenda huko.
Sawa. Sawa. Twende basi kapumzike nyumbani mami.
Sawa.
Nenda basi.
Okay.
Basi pole.
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu
Naumwa mama.
Pole mwanangu.
Naumwa sana. Mungu wangu. Mama ngoja tukae hapa hapa.
Ya. Taratibu.
Mtume.
Ni wakati wa kusonga mbele.
Mungu.
Ni wakati.
Pole mama.
Asante mama. Ngoja kwanza.
Pole mama.
Naumwa sana. Nimekuja mama nikae hapa mpaka nipone. Nikikaa kule mama mkubwa nitakufa, sitoweza, nitashindwa.
Wewe. Yule ndio mama yako mzazi na ndio mwenye uchungu na wewe. Leo ukakimbie kule uje kukaa kwangu mimi, atanichukuliaje yule?
Mungu wangu.
Eh?
Vipi tena wewe?
Huyu anaumwa.
Sawa mjomba.
Mara ba mjomba. Nini mjomba kinachokusumbua?
Naumwa mjomba.
Na kuona unaumwa.
Naumwa sana.
Lakini nyumbani utokako kuna usalama kweli wewe?
Hakuna hata usalama. Kama mnavyomjua dada yako. Hivi mtoto kukimbia kuja kukaa hapa mpaka apone, hakuna usalama hata kidogo. Hivi kwa hali hii angeondoka kwa mama yake akaja huku akanambia mama mkubwa nataka nikae hapa mpaka nipone.
Wewe mama yako ameshaanza upuuzi wake eh?
Hamna mjomba.
Wewe unanificha. Sasa endelea kunificha hivyo hivyo. Lakini ipo siku moja mama yako nitakuja kumpiga makofi mbele yako.
Usifanye hivyo mjomba, usifanye hivyo.
Mimi nimesikia upuuzi wake wote anaokufanyia. Sasa wewe kuficha ficha kwako huko, ipo siku yatakukuta makubwa. Oho, na mimi najua upuuzi wote anaokufanyia. Sasa wewe subiri tu. Hakuna cha dada. Mimi hapa tena bwana nawahi, maana sasa hivi wabosi wetu wamekuwa kama wamechanganyikiwa. Yaani wamebadilika kabisa, wamekuwa kama kinyonga. Sasa bwana nikichelewa tu atakuwa matatizo. Mimi naondoka.
Kwa hiyo mpaka siku gani kaka?
Mimi nafikiri itakuwa mpaka wiki ijayo mimi nitarudi hapa. Ila Samira mamako ameniuzi sana. Na nikirudi lazima nimtafute. Na hizi salamu zangu ninakupa ukiweza mfikishie.
Maisha bila shida uliona wapi?
Taratibu mama mkubwa.
Jamani.
Maisha bila furaha.
Ehe. Tatizo ni nini mwanangu?
Naumwa tumbo mama.
Mama tumbo. Hauna mimba Samira.
Hapana, sio mimba mama mkubwa. Maana hapa tunavyoongea tu mimi niko kwenye period.
Kweli.
Tume wangu.
Hakuna la zaidi.
Niko tu kwenye siku zangu, tumbo linanikataga
Sasa mbona sikuelewi? Inaonekana maumivu makali, eh?
sana sana.
Basi ngoja nimuite Sara akanunue dawa. Nikuandalie na chai kidogo upate kupasha tumbo, eh?
Aya.
Pole sana mwanangu.
Aya.
Kama kuna lingine usinifiche, mimi ndio mama yako wa kuniambia.
Na mkubwa wala usishtuke.
Haya.
Kila nikiingiaga period ndio inauma. Au Mungu.
Haya. Mbona kidogo nikuwekea? Nimtoe mdogo wako kwanza. Ya hatari sasa. Sara! We Sara! Sara! Wewe! Yaani nikitoka kidogo basi na umeshatoka eh?
Haya, unatoka wapi?
Nimetoka kucheza gololi na wenzangu.
Wewe, nilishakukataza michezo ya kiume. Nikwambia kucheza kamari mimi sipendi. Hebu chukua hii hela kaniletee panado dukani. Sasa ole wako kachelewe.
Mara za bongo au za Ulaya?
Nenda kaniletee za Ulaya kama unaweza kupanda ndege.
Kwa pamejaa vinyasi tu hela hamna. Na mimi nilikwambia lakini.
Shikamoo mama.
Vipi shoga yangu mzima? Shikamoo.
Mmeamua kunisaliti?
Kukusaliti hiyo vipi tena?
Tumekusaliti nini?
Nawauliza, mmeamua kunisaliti?
Jamani. Sasa mama si useme tu kuna kitu gani? Sio ndio tumetoka huko tushachoka. Tumejikashia zetu papichua mpaka muda huu unavotoa tuko hoi. Haya tuambie tatizo liko wapi? Sio kusalitiwa, kusalitiwa kitu gani?
Mbona maneno yanakutoka kama umeona fedha za kigeni? Kitu gani? Mmeondoka na Samira, mmemwacha wapi? Ndio mshamuuza, mshamaliza. Kwa hiyo fedha mmegawana, si ndio? Mimi michezo mwanzo naijua.
Jamani.
Kwa Samira gani hasa?
Sio tumeondoka na Samira sie.
Huyo Samira na majuba yake sisi tunaenda naye Papichulo kufuata nini?
Mwambie.
Samira danga lake la ndani.
Namsahau. Hivyo hivyo.
Sisi tukatoke nje. Eh?
Ha!
Samira na mambo ya Papichulo wapi na wapi? Kwa Samira yupi?
Akatuchoreshe kwa huyo mwanao.
Kwa hiyo nataka kuniambia Samira huko ndani hajalala.
Je.
Kwa hiyo unaniuliza swali.
Eh?
Mie mjanja kama nyinyi, mmemwacha wapi mwenzenu?
Kweli mwali ameiva.
Mwali kacharuka.
Mwali ameiva. Kaamua kwenda kutafuta mwenyewe danga.
Yaani kagwaduka mcharuko ule ule.
Mwenyewe ameingia sokoni kwenda kujitafutia danga.
Kaona mnamchelewesha.
Kwa hiyo toka jana hiyo.
Safi sana. Sasa sikia nikwambie. Mimi sitaki wewe una pressure. Yaani wewe utulie. Kimya kabisa. Yule si anakuja? Akija unaambia haya mama, haya nipe changu, anakuhesabia. Pressure ya nini?
Pressure naye mama. Jana hapa magari alikuwa anapishana, utafikiri tuko kivukoni.
Eh. We.
Anaingia, anatoka, anatoka, anaingia.
Eh.
Sasa mimi hofu yangu ni kwamba akija hapa kanita bla bla nitamuelewa.
Wewe subiria dola tu hapo. Subiria dola.
Nashangaa.
Tulia tu.
Wewe sikia, mpe mama hela yake huyo.
Eh?
Mpe atuchukulie nini? Kilo ngapi? Kilo 2 au kilo 3?
Muone basi uso wake akiona hivi.
Eh, anavocheka ukiona hela.
Eh. Hata kwa kienyeji achukue.
Penda hela kani? Eh, maana hali yetu sio hali.
Kwenye tushachoka.
Hiyo yake.
Mambo si Simba si Yanga. Si kusi si kasi.
Siku sisi kasi.
Bakampenja tushika hela.
Chukua 30.
Alafu hii sasa.
Ah, hiyo ndo tufanyie mambo, alafu hiyo yeye ndo ya kwake. Weke hapa, sawa.
We, rudi bwana. Hebu rudi.
Hebu niacheni kwanza mimi basi nikapumzike.
Nini tena jamani, hela ushachukua mwanamke. Ina nini wewe?
Yaani nacheka na yeye. Mimi mwanangu umehangaika usiku kucha ndo maana kuleta hivi. Sasa mimi sasa hivi mimi sina uwezo naye jamani.
Umeanza. Unaropoka sio?
Tuachane na hizo habari. Mama, haijalishi yule binti tunamchukia kwa vyovyote vile, lakini kibinadamu mimi ningekuomba kitu kimoja. Ungeenda pale kwa pale barabarani, siku na marafiki zao pale wanapiga piga uji pale, ungeenda kumuulizia. Lengo langu ni nisikilize basi, kama naye tuna ugomvi jamani.
Nakusikiliza.
Ungeenda kumuulizia. Tunaweza tukahisi kwamba sisi kapata danga akaenda kufanya mambo yake, kumbe mtu pumzi hamna. Tutakuwa wageni wa nani sisi?
Kumbe mwanamke msumbufu eh? Hivi mimi nikipumzika wewe unajisikia karaha sana? Au unajisikiaje? Kwamba nilikotoka nimechoka nataka niingie ndani nipumzike. Wewe tena naenda kamfuatilia. Kwa Samia mimi kaniajiri hapa. Kazi yangu tena akipotea mimi naenda kumfuata. Akionekana mimi naenda kumfuata. Kwa nini lakini?
Akifa una faida gani?
Sina faida, sina hasara, kitu gani? Afe, ana nini yule?
Sasa ngoja mimi niongee.
Ha?
Kwangu mimi nina faida.
Eh.
Yes, mimi nina faida na Samira.
Okay.
Kwa sababu gani? We kwangu una hasara. We kwangu una faida gani?
Kwa mimi sina faida. Mbona hela yangu umechukua?
Ipi? Ipi sasa?
Mbona hela yangu umeichukua kama sina faida?
Kwanza niseme hivi, hizi senti. Hizi senti toka ngoja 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 toka jana mpaka hii leo, mpaka sura imekuchoka shilingi 60,000.
Kama una uwezo nazo kwa nini usiende kutafuta? Aha.
Samira anafanya vitu gani?
Kumbe ndo ulivyo eh? Ndo ulivyo eh?
Yes, Samira anatulisha humu ndani, anatunywesha humu ndani na tunakula humu ndani. Wewe unafanya nini? Samira ana faida bwana.
Sawa. Sasa wewe mwanao mwenye faida. Kuanzia leo ndio kila kitu unafanya naye, sio mimi, sawa?
Na ndivyo maisha yangu ninavyoishi na Samira.
Mshenzi mkubwa. Wewe mwanamke mshenzi sana.
Na mi wewe mshenzi wewe na ukoo wako.
Mshenzi mwenyewe akatafute.
Wewe mshenzi na ukoo wako wote kama kwa baba zako wote mshenzi mkubwa wewe.
Mshenzi mwenyewe. Kama wewe usiniambie mambo yako haya.
Mbwa wewe una lolote?
Mbwa mwenyewe dada yako.
Uzuri wa bure kwako zero tu wewe. Una nini wewe? Una nini? Bora hata Samira kila siku anapigisha kitu tunakula tunavaa. Nyoko una nini wewe?
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu.
Muelewa kwani alifanya nini? Eti kanipa 10,000. Nimempimia vikombe viwili tu namrudishia chenji yake baki nayo. Shoga yangu hela inakataliwa. Nikaichimbia kwenye kanga.
Haya nyie makahaba wawili nyie, sikizeni niwaambie, namtaka kahaba mwenzenu humo ndani. Haraka sana namtaka hapa.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu alokufundisha mama yako mzazi.
We koma wewe, koma. Usinipangie nikusalimie, umenisikia? Namtaka huyo aliyekosalaza kama supu ya nyachungu aje hapa.
Sasa Samira hapa hayupo.
Ah, kumbe hujanijua. Msichana hujanifahamu bado eh? Bado yani hujajua ladha yangu vizuri eh? Sikia nikwambie, sina muda wa kupoteza kukaa hapa kusema huyo Samira ni msubiriaje. Nakwambia hivi, mpe salamu zangu. Kabla sijafika nyumbani mguu wangu haujatua kwenye kibaraza cha mama yake. Tayari ngoko zake ziko ndani. Upo? Ndio nishakwambia hivyo.
Nakwambiaje, ungekuwa mstaarabu kapa ungesalimia. Kama mamako alikufundisha ukienda unatoa shida zako tu usalimii watu, sitamwambia lolote Samira.
Kunya hivyo hivyo. Yaani tena kunya mimavi iliyoshindikana, ila harufu anakuja kulikoga shoga yako. Ananijua.
Lo, ovyo.
Na atakupa habari zangu, sina wasiwasi.
Kwenda bwana. Ai. Shikamoo.
Marahaba mama vipi hali?
Safi.
Karibu.
Asante. Samira nimemkuta?
Yupo amelala ndani huko. Ngoja nimuite Sala muite. Sala! Sala!
Abe!
Njoo.
Yeah.
Marahaba.
Mama yako mdogo ushaamka?
Yuko anakunywa chai.
Ah, nenda kamwambia nje kuna mgeni wako.
Mwajuma. Mambo.
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima.
Shikamoo mama.
Ma, umeamkaje leo?
Leo alhamdulillah. Kidogo afadhali kuliko jana.
Basi tunamshukuru Mungu katika hilo.
Vipi na wewe?
Sisi tunamshukuru Mungu, biashara jana ilikuwa nzuri.
Maana jana jioni nilimwambia Sara aje kukufuata. Nimesubiri paka naingia kitandani sijakuona. Kilichokusibu?
Hawezi kuamini, jana nilikuwa nimechoka hatari.
Pole.
Hata hivyo sikai sana, maana nilimwacha Fina hapo njia panda.
Ah, ndo mnaenda.
Nimekuletea hii hapa ya jana, na leo tumekupikia, tumekujazia kwenye chupa zako, na hii jioni nitakuletea lako.
Yaani nyie rafiki zangu nyie. Nashukuru.
Kwanza leo asubuhi kimewaka nyumbani kwangu balaa.
Nini tena?
Dadako mama kaja kanikuta amechamba, kwanza tumechambana. Unafikiri nimemwacha?
Yaani mama alikuwa anakuchamba wewe.
Kalichamba na mimi nikamchamba vizuri. Alafu inavyoonekana wale hawajui huyu Samira yuko wapi.
We Samira. Samira mwanangu. Fanya mamangu uende kwenu.
Ah, ma bwana mimi nitaenda kesho.
Kesho hivi wewe umemuona mama alivyokuja kwangu?
Ah. Hivi mnajua kwamba mimi bado sijapona vizuri eh? Haya mnavyotaka kuniharakisha mimi niendelee inahusu.
We mamako unamjua jinsi alivyo Samira. Mimi sio kusema sikupendi mamako, ninakupenda kweli, lakini mdogo wangu yule akili yake ninaijua mwenyewe. Unanitafutia matatizo mwanangu. Sikufukuzi nyumbani kwangu aka, lakini sasa mama yako we unamjua. Eh? Unataka nifanye nini mimi?
Unataka kuniambia kwamba wewe hujamzoea mdogo wako?
Yule azoeleki na mtu aina yoyote.
Ah, wasiwasi wako.
Nani aliyemzoea yule?
Ah, bwana mama wewe nako anakupa tabu wale, mimi nishawazoea. Yaani wala
Mimi naenda mama.
Haya mama, karibu.
mama, basi mimi nafika hapo mara moja, kuna mtu namwangalia. Ah, sawa. Haya, mimi nipo hapa.
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu.
Salama nisaidie.
Lukai nimemkuta.
Hai.
Samira. Make sure basi unampa maagizo yake.
Maagizo gani?
Vunga basi kama uelewi. Baby, karibu.
Huyu msichana leo sio mara ya kwanza namuona. Ndio yule ambaye kwa mnashikana mikono kule uwanjani. Leo anafunga mlango wako. Kuna kitu gani kinaendelea?
Baby, hakuna kitu ambacho kinaendelea. Huyu ni shemeji yangu, nilikuwa nampa tu maagizo.
Huyu ni demu wake yule mshikaji wangu yule ambaye anacheza namba 5. Kitasa. Sentafo Hassan Banda yule.
Unanidanganya na leo tena eh?
Sasa mimi nikudanganya ili iweje? Ndio demu wake.
Mimi naumwa tangu juzi, sina pesa.
Ah, pole. Vitu vingine tuzungumze ndani. Twende ndani tukazungumze. Karibu.
Umeanza?
Hamna baby, yule ni shemeji yangu.
Nakuangalia. Kwa tokea jana nilivyoondoka nyumbani sijarudi. Nimelala kwa mama mkubwa. Anasikia leo mama kaenda pale kwa kina Mwajuma pale ambapo tunapikaga uji, si unapajua?
Napajua.
Kaenda pale. Amechambana na Mwajuma. Yaani nasikia wamechambana kisawa sawa. Si unajua domo lake bda mama.
Sijaelewa pointi yako hapa. Ninaona kama unazunguka zunguka. Hem, niambie pointi yako ya msingi. Yaani kwa fikra zangu nahisi kama unataka kuja kuishi hapa.
Nani kaongea kuhusu masuala ya kuja kuishi hapa? Yaani mimi sijaongea hivyo, na isitoshe mimi mwenyewe sipendi kuishi na mwanaume ambaye sio mume wangu wa ndoa. Lakini nimeona tu nikwambie kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na yaani sidhani kama nimefanya makosa au nimekosea.
Haujakosea. Hujakosea kabisa. Kwa sababu akili zangu zilikuwa zimeenda mbali, maana kuishi wawili ni kipaji hicho. Lazima ubarikiwe. Lakini hata hivyo umeniambia tokea jana hujarudi nyumbani. Alafu dada yako ameenda amekwenda kutukana. Nini tatizo? Kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Hebu nishirikishe. Hebu niambie.
Yaani nikisema kwamba tuanze kuongea hapa sasa hivi hatutamaliza. Nitakwambia ni story ndefu, lakini sitakwambia leo. Nataka niende zangu.
Eh?
Nataka niende.
Samira, unajua unafurahisha sana wakati mwingine.
Kwani
Wewe unajua fika kabisa hatujaonana karibia siku 3. Alafu leo umekuja eti unasema unataka kuondoka. Kweli?
hivi baba, unasahau kwamba nimekuja hapa nimekuambia kwamba kuna matatizo nyumbani, na unajua fika kwamba niko kwa mama mkubwa sasa hivi. Yaani na hapa nimemwaga mama mkubwa, nimemwambia kwamba narudi sasa hivi. Nimemwacha nafuu, atakuwa kashamaliza. Sawa.
Baby, si unajua nimekumisi sana.
Na hivi najua kwamba na mimi nimekumiss sana.
Tushinde mpaka jioni.
Lakini sio leo. Sio leo mpenzi wangu. Nitakuja. Sawa. Kwanza unatakiwa kwenda mazoezini. Sawa.
Hicho ninachokijua.
Afu nimekuona umeumia umia. Utakuja kufa.
Bwana, jana mazoezi nini hamna, siwezi kufa. Unajua nini? Siwezi kuacha mpira.
Lakini una midonda kila sehemu.
Mpira ndio maisha yangu.
Unasema mpira wa maisha yako, mpira wa maisha yako utakuja kukuua.
Siku moja nitatoka, alafu utakuwa Samira mke wa star.
Inshallah. Nisikiliza.
Usindilie.
Au umeninunia kwa sababu nimekatalia.
Haya, ngoja ni. Hamna njio wako wa nini? Tupie manake.
Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika.
Okay. Wewe, kila siku nakwambia Samira ni mwanamke wako unanikatalia. Leo mlikuwa mnafanya
Sikiliza, hayo ni mambo ya kuzalishana. Hebu niachie basi.
sikuachii.
Niachie basi tuzungumze.
Sikuachii.
Ah. Okay. Fanya basi kitu ambacho nataka kukifanya.
Hivyo unajikutaje? Yaani unajionaje? Eh? Unatuchanganya kama viungo vya pilau kwenye sufuria, unajisikiaje yani? Sikia nikwambie kitu kile. Kama wewe umezoea umaraya, umario, sijui kitu gani huko. Mimi siwezi kuwa na mwanamume wa hivyo, sawa?
Hivi, naomba nikwambie kitu kimoja tu. Wewe na Samira nani zaidi?
Kwa hiyo Samira zaidi. Sasa kama Samira zaidi kwangu unatafuta nini? Kila siku unanisumbua ili iweje?
Sijui.
Sasa nisikilize.
Kama Samira dhahabu, basi endelea na dhahabu yako. Alafu mimi bati niache na maisha yangu. Sitaki unisumbue, sihitaji message wala simu yako.
Hebu njoo, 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 njoo. Njoo, njoo.
Unasemaje? Unasemaje? Sema hapa na
Njoo. Simekwambia uje. Sikiliza. Vitu vingine sio vya kubabanya babanya mitaani, mambo ya kutiana aibu haya. Hivi vitu tuko tukaongelee geto. Hebu tangulia geto mimi.
mie huyo nitangulie geto.
Mimi ndo nimesema.
Kamchukue Samira atangulie geto, sio mimi. Sawa.
Sikiliza. Tangulia geto kabla sijakupiga mitama.
Niachie basi.
Unasikia?
Sisi uniachie. Makei. Umenipelekea mwalimu kasema. Eh?
Jembe.
Ah, Makei boss usinifanyie hivyo.
Mwanamke mbaya hata.
Hakuna siku ambayo nimepitisha pasipo kulipa, hakuna.
Cheza basi, changamka na wewe nini?
Jamani Makei, wewe wiki iliyopita si ulikuwa umejadiliwa wewe, lakini kipindi hiki si inabidi mimi ndo nijadiliwe, lakini na mimi si nimekwambia kabisa kwamba jirani yangu pale kuna msiba nimeenda kuzika.
Kwangu.
Ah, Makei usinifanyie hivyo jamani. Nimetoa hela zote wiki iliyopita na wiki yote nimetoa. Makei subiri nitakupigia, ngoja nitakupigia.
Jamani mama, mpaka tukanyagane. Kwani huwezi kupita kistaarabu?
Hivi umemuona mamako alivyoruka hapa? Kama wauza mitumba wameona askari jiji Kariakoo.
Nimemuona kauka kama nini.
Ah, sijapenda kwa kweli.
Yaani sijui ukoje, kaona hela, napenda hela kama nini huyu mwanamke. Sijui usichana wake alikuwaje.
Utasema hilo danga la kwake.
Jembe.
Ameenda, hajaenda mbali, yuko around.
Kuna mbili.
Hapo mbili.
Haya.
Danga pambe.
Nimeiona. Yaani hiyo mama nimeiona. Haina hata autofocus. Iko clear. Haya, mapema tugawane. Nini nini?
Wapi? Inakuhusu kitu gani?
Tugawane hiyo hela kwani ulivyopewa pale mimi sijakuona.
Jamani inakuhusu?
Isinihusu kwa sababu gani? Mbona wewe mimi za kwangu za udalali unatakaje?
Yule kwangu mimi nimemzaa na ile ni haki yangu mimi, tunyamaze. Alafu hata hivyo usinitie hasira bwana wewe. Wewe unajua yule pale wangapi aliyokuja leo?
Mama wewe una roho mbaya.
Ah, ngoja kwa wangapi yule? Wa saba. Nakosa ila kijinga jinga hivi kwa puzo mtu mmoja bwana.
Samira.
Ah.
Unajua Samira ni wakupigwa yule.
Leo mwanzo inaniuma wewe, natamani kumtapika yule mtoto. Yaani kama kupitia njia katika tumbo langu
Hebu cheza mwali kigego huyo.
Nicheze nini?
jamani, mtoto una tatizo gani lakini?
Ah.
Mpumbavu mkubwa. Mimi naona tu Dalia! Dalia! Ngoja aje achukue vocha afu tumpige yule mtu, au sio? Tufanye kuondoka maana hii makeup toka saa 4 asubuhi nimeiweka.
Basi sawa. Makala tako na wanatia uvivu size.
Sasa ndio nini?
Ila nyota sio imekaa. Ah, mchezo wa nini?
Wewe ukiitwa sio unafanya haraka? Sasa ndio nini? Njoo kae hapa. Uwe vipi?
Linajivuta jamani, limekaa jinga jinga.
Sijui ukoje, muone kwanza. Alafu wewe macho vyako hivyo kama panya wewe. Wewe unajua Samira aliko wewe. Uongo? Unajua? Hebu mpege kwanza ile shilingi 10,000 akanunue vocha.
Hebu shika.
Ukalete za 5,000 5 mbili afu ukija hapa.
Jamani. Chukua tatu hapo.
Ndio. Sasa si hiyo hiyo tutagawana bwana mama.
Tutagawanaje kuna umesema 5,000 5,000 mbili, lakini mambo unakuwa na asili ya uchoyo na wewe nawe.
Bwana liache liende linanitibua kama nini hapa.
Ah.
Hivi mama hajui Samira aliko?
Huyu ndo anajua kila kitu, ndo kigego mwenyewe huyu.
Sura yako tuangalie vizuri msichana tuonane. Vipi? Unajua aliko Samira wewe?
Mama, katika siku zote leo ndo muongea kitu. Mwalimu wako amefuzu kabisa. Wewe, naomba utoke uje huku. Naomba utoke uje huku bwana, si likoje hili?
Utoke ukiambiwa uwezi.
Mshenzi wewe. Kweli imekuwa zembe zembe kama hujazaliwa na mimi katika tumbo moja, lakini wewe umemrithi nani? Kisura tofauti na hata kile kiufahamu wako hata ushapuuna. Mamangu nahisi alichiti.
Kachepuka so.
Sasa sikiza nikwambie. Unanijua vizuri, sio mgeni na wewe. Alafu nikiongea na naomba uniangalie usoni. Nataka unijibu swali langu. So unajifanya unampenda sana yule mpumbavu mwenzio eh? Ya kwamba mambo yake yote katika moyo wako eh? Naomba unijibu swali langu. Amekwenda wapi? Basi.
Dada, mimi sijui Samira aliko.
Wewe hujui Samira aliko wewe? Sasa unamlilia nani hapa? Hiyo michezo unamtolea nani? Mshenzi nini wewe? Wewe unajua kila kitu afu mimi sijui aliko. Toka hapa nenda kanunue vocha. Ulikoje? Eti linalia.
Unamwendekeza sana ndugu yako.
Wewe nawe usinipangie sheria jinsi ya kumpiga mtoto.
Ah.
Usinipangie sheria nakwambia.
Mtu sifuri hajui kufanya chochote, madila tu kutwa.
Yaani ila kukosa watu au saba kumi walioingia roho inaniuma.
Ah.
Eh?
Hao watu waliokuja wanapishana wananiambia.
Hata kama wale makini wengine walikuwa kuhusu. Kwani pesa unapokea wewe?
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu,
Kama unaona pale kwa mama yako pana kushinda. Mimi niongee na mjomba wako akupe hela upange chumba. Fanya biashara.
Nadhani mama anaweza akanielewa kweli.
Sasa unafikiri utaishi maisha gani kila siku?
Mama mkubwa umemsahau kumbe mdogo wako.
Eh?
Hawezi kunielewa mama, anaweza akanifanyia kitu kibaya kweli.
Hapana bwana. Eh? Mtu unakaa kwako unafanya biashara zako mwenyewe, akija kufuatilia tena si anatafuta mengine huyo.
Maana mpaka kuna wakati nakaa najiuliza, hivi yule ni mamangu kweli ama ameniokota?
Yule ndiyo mama yako mzazi na ndiyo mwenye uchungu na wewe. Tena wa uchungu kabisa. Na mimi ndo nimemkanyaga maji ya uzazi.
Sasa mbona ananifanyia vitu vya unyama hivi kila leo?
Roho yake toka utoto wake. Mimi nashindwa kumuelewa mdogo wangu. Sijui ana pepo gani, sijui ana pepo la ajabu gani. Mimi mwenyewe dadake hanithamini. Eh? Hai, semsewe. Eh? Yaani mimi nashindwa kumuelewa yule mdogo wangu kwa kweli.
Mama mkubwa, niambie ukweli, usinifiche.
Mimi siwezi kukuficha mwanangu hata siku hii. Wewe ni mwanangu wa kike na mimi ndio mama yako. Siwezi kukuficha. La, ningekunongoneza kwamba yule sio mama yako, labda akakulea tu. Lakini yule ndio mama yako wa uchungu. Miezi 9 tumboni kwake. Sasa kama vipi wewe amua tu, mimi niongee na mjomba wako afanye mpango.
Aliyo acha.
ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi?
Ulikuwa wapi siku tatu zote mwanangu eh?
Mama mdogo, nilienda kwa mama mkubwa. Hivi mimi ningeendelea kukaa hapa, si ningekufa mimi?
Lakini mwanangu unajua vizuri sakata la mama yako.
Na kwanza mama yupo kamuulizia.
Mamako yupo, kwa nini ondoka bila kuaga mtoto?
Mama mdogo, nilikuwa naumwa ningeshindwa. Shika mama.
Shika kama unaona mali. Nani wewe mpaka nikuulizie? Una kipi hasa? Kwa hiyo mshakaa mshapanga taratibu zenu huko, ukaona kwamba yule mpumbavu ngoja tu nikamdanganye kwamba nilikuwa unanijua vizuri. Kaa kimya. Unanijua lakini kwamba yule mpumbavu ngoja tukamdanganye hivi, ushajiuza. Siku ngapi umekaa? Siku tatu.
Mama, lakini
Nataka kimya, nimekwambia kimya, unanijua. Kimya nakwambia. Nataka pesa ile siku ya kwanza, ya pili dada, ya tatu. Pesa niione. Alafu kitu kingine nikwambie tu kwamba kwangu umekuja kwa bahati mbaya wewe. Kwangu umekuja kwa bahati mbaya. Na unajua kabisa
mama nisamehe.
nitawavuruga wote. Yaani wote nitawavuruga. Kwangu umekuja kwa bahati mbaya kana kwamba hii mimba iliingia. Toka umeingia. Wewe unadhani maisha mimi napenda? Mimi sikuwa hivi mimi. Sikuwa hivi. Haya maisha si yangu. Lakini wewe umekuja na mikosi yote. Laana zote umekuja nazo. Toka nimekuzaa mambo yangu yote yameharibika. Yote yote kwa ajili yako wewe. Sasa mimi nitakukomesha leo.
Ndugu yako wa tumbo moja asipokuthamini, mzazi wako asipokuthamini, umlilie nani? Marafiki ni wafariji, wengine wasaliti, wezi jua machoni. Marafiki ni wafariji, wengine wanafiki, wahifadhi moyoni.
Mama mdogo, uko na nani?
Mapungufu ya mwanadamu
Una uhakika?
ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliyaona wapi?
Basi mwanangu, basi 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 mwanangu, tulia tulia mwanangu, haya yote yana mwisho.
Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu.
Basi basi basi, usilie mwanangu, basi basi mwanangu, hakuna marefu yasiokuwa na ncha.
Pekee ndiyo mwenye
Wewe ni wa thamani sana, na kila mtu atakapokuja kutambua thamani yako atakuja kujua kosa lake, kwa nini alikuwa anakufanyia hivi. Na sasa mwanangu, naomba nyamaza.
Basi mamangu, nyamaza. Basi mwanangu, basi. Nyamaza mama. Basi. Basi mama.
Mbona nne sasa?
Yes, ndio ya huduma.
Ya huduma ndiyo bei yake na ya kwangu.
Unapenda hela eh?
Napenda hela nini? Hiyo ndo sheria.
Sawa.
Nipe ya kazi, nipe yangu. Hapa sasa swadakta. We msichana, binti, yani wewe jeuri kweli yani. Umeona hela napewa hapa ukageuza shingo yako. Basi umeona nyekundu zinashamiri namna hii. Afu kwa ujeuri wako ukageuza tena huko shingo, ulikuwa na maana gani? Na leo idadi ya chini sana leo watu 12. Nitapigia hadi watu wa zamani leo. Nimekaa mwenyewe golini. Ha, utafurahi.
Mzima.
Na sikuelewi. Maana umekuja puka.
Pambe tu.
Hiyo raba vipi? Mbona mambo mapya, mambo mapya. Nipe kaifa.
Kuongea sana shoga yangu kausha mate bure. Siangalie mambo ya raba. Zungumzia mtu alionunua raba, vitu vimeshuka hivyo. Toka Oman.
Toba.
Riari mama.
Kitu kimeingia. Subiri hapo.
Aya.
Subiri hapo hapo niingie zangu ndani. Nikajifukize udi. Shutu nikiwe kama jini.
Kazi ya kwako shoga.
Sasa vya nani?
Vitu vinataka vindu hano, vitu ngasa mbaya, eh? Vitu vyote vyote. Arua na tende. Tulizana tu hapo.
Kwa hiyo ndo unaninyima kazi eh?
Makazi wapi tulia.
Habari za hapo?
Salama, karibu.
Ah, nashukuru Mungu, niko poa. Vipi bi mkubwa nimemkuta?
Hayupo. Wewe shida yako nini bwana? Unataka huduma au unamtaka mama?
Nahitaji huduma.
Sasa choko unazunguka muda wote kitu gani? Uoga tu.
Wewe chukua stuli ile pale ukae hapo. Subiria huduma. Ah, unaenda wapi tena? Subiri huyo kapo. Fanya mambo. Wewe unakaa nini? Umemwona mwingine si usimame pale pale uunganishe. Unakuja unakalisha makalio yako hapo, maana yake nini? Kaka, naomba nani hiyo hela?
Oh, zalo gani ambayo tunafanyana
Dharau gani? Ha? Unaona wewe lakini mtu mpaka anasema dharau. Sasa mbona hii tena?
kwa ajili ya usumbufu? Ila akija mama mwambie alichonifanyia sijakipenda kabisa.
Kafanya nini?
Nimeshamwambia Samira ameshakuwa wangu. Hatakiwi kutoa huduma kwa mtu yoyote. Sasa hii dharau gani ya kupishana na watu milangoni?
Yaani hivyo kumbe inzi akitulia, akatulia vizuri sana anaweza kutengeneza asali eh?
Kwa hiyo mnacheka dharau au?
Ah, hamna dharau. Sawa, akija nitampa ujumbe wako.
Make sure.
Karibu.
Ndugu yako wa tumbo moja asipokuthamini, mzazi wako asipokuthamini, lilie nani?
Yaani mimi likanitoka. We nini sasa? Kinachokufanya hapo unashukuru Mungu ni?
Marafiki ni wafariji, wengine wasaliti, wazijua machoni.
Afu kumbe mshenzi eh?
Marafiki ni wafariji, wengine wanafiki, wahifadhi moyoni.
Mwanampotevu huyu.
Sasa hizi jamani. Dama Juma nakuomba mara moja.
Kwema kweli?
Mwenzangu hata sio kwema.
Kuna nini sasa?
Usikii bwana, panda hata hapa.
Mungu wangu. Kwa hiyo ina maana Ulukei ndo anakupiga hivi?
Hata sio Luke.
Kumbe nani?
Mama,
Mama. Sasa na utu uzima huo ulionao Samira, kweli mama anakupiga? Ah, sababu nini?
kosa kipindi kile nilivyokuwa nimeenda kulala kwa mama mkubwa siku 3 sijarudi nyumbani. Ndio kanipiga.
Sasa hilo swala ni si kumwambia tu na kumwomba msamaha akaisha. Ndio mpaka akupige hivyo.
Sio mama mwenzangu, sio hata mama yangu. Yaani hapa leo nimekuja nikufate, nikwambie tu kwamba biashara itanishinda.
Unasemaje?
Biashara itanishinda. Sasa hivi nyumbani kazi ziko hivi. Sitaweza kujigawa, nitachoka sana.
Samira, unaacha biashara kwa sababu ya kazi za nyumbani?
Nitarudi lakini kazi zikishakaa sawa na pale nyumbani pakishatulia.
Ah.
Kwa sababu mambo yenyewe ndio unaona sasa hivi hivi.
Sio kwa hali hii.
Nikichelewa kidogo nimepigwa. Nitafanya nini?
Haya, ila usijali. Kama we ukiona huko mambo yako ovyo ovyo, karibu.
Asante.
Na hata ukiona kamsingi kale kamenini, takupa.
Asante. Nashukuru dadangu. Rachel. Be. Haya baadaye mami. Haya. Tatibu mama mkubwa.
Pole.
Na huko kote.
Ah. Jamani. Wewe. Hivi mama yako ana akili kweli? Kakulaluana nini humo?
Hata sijui.
Hivi ana mapepo ya aina gani mdogo wangu, eh? Binti kama wewe wako kuchezea chezea mwili wako. Haoni aibu? Sasa usilie. Hili jambo mimi silifumbii macho. Akirudi mjomba wako mimi namwambia kila kitu, na hata kwenye vyombo vya sheria mimi nakwenda.
Usifanye hivyo mama mkubwa.
Nisifanye hivyo eh?
Mimi na imani atabadilika tu.
Yule abadiliki. Jinsi anavyozidi kwenda na ndio jinsi anavyoharibika. Kwa nini tunamuogopa? Eh? Yeye mwanamke na mimi mwanamke. Yeye si mdogo, ajifanya ajua kuongea. Safari mimi nishachoka. Si wanasema mkubwa jalala, safari mimi nimechoka. Nitaona.
Atabadilika mama mkubwa, mwache.
Kwa sasa hivi nishachoka. Nimechoka mwanangu. Eh?
Atabadilika tu.
Wewe uko na makovu namna hii kweli? Eh? Umezaliwa vizuri, uko na makovu namna hiyo? Yeye mbona hakuchalangwa? Safari hii mimi ninaye.
Maisha bila shida
Wewe mama yako hana lolote, ana moja wala 11. 100 zinajikongoja. Nini bwana? Wewe unafuga ushetani kwa kumwogopa mtu? Sasa leo mama yako atanijua na atanambia jino langu la kwanza kungoa lilikuwa la juu au la chini.
Sawa mjomba, nimekusikia, lakini sasa tunaenda nyumbani.
Leo
Ona ulivyonisimamisha hapa, ona watu wanavyotuangalia.
wewe usinikatishe mimi kuhusu barabarani au nyumbani.
Basi. Jamaa.
Twende bwana.
ni wakati wa kushukuru Mungu ame, wakati wa kushukuru kwa mazuri na mabaya yote.
Ya mambo yatakuwaje kila siku? Hakuna bwana. Njoo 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 haraka bwana. Sijaja kupoteza muda mimi hapa. Njoo kae hapa. Kaa chini. Kaa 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 bwana. Nimekuja hapa nataka jibu moja tu. Huyu mtoto umemzaa mwenyewe, umemokota au umepewa bure?
Nimemwokota, unasemaje?
Wewe usinijibu majibu yako ya kipuuzi hayo. Nitakukengeta makofi, huyu mwanao atashangaa hapa. Oho, hujanijua wewe. Nachekesha.
Ona nataka nikutairi kwa mara ya pili.
Unasemaje?
Wewe si kidume. Thubutu. Anza kuinua mkono wako kunipiga.
Unasemaje?
Umenisikia unataka faida?
Basi mjomba, basi mjomba, mwache hivyo.
Samira niache, Samira niache. Huyu mamako unamdekeza sana huyu. Hivyo wewe unamuuza huyu mwanao usiku na mchana. Alafu unampiga kama mtoto mdogo wa miaka 10. Wewe una akili wewe?
Ngoja nikuulize, wewe una akili?
Mimi ninazo.
Ungekuwa na akili ungeshindwa kuongoza mji wako na kuingia katika miji ya wenzio? Una akili wewe? Namuuza ndio unasemaje? Nataka nikuuzie nikuvalishe kanga sasa uanze kuuza utamu huyo akiuzwa.
Unamtukana mama Samira.
Matusi umeanza mimi namalizia. Kama yeye anajiona mkubwa jamani, hakuna mtu nilomkaba mimi ndani, si atoke.
Sasa wewe kama hiyo mikono yako inakuwasha hiyo, nenda kule uwanja Taifa kule utakutana na mabondia wenzio ukajiunge nao. Umeshanielewa? Alafu hiyo mwanzo na mwisho kumpiga huyu mtoto. Sawa eh? Huo ukahaba wako uliokuponza ukaachana na mumeo, leo umekuja kumpata Samira, alafu huyu unamuita Lana. Sasa Lana yeye au wewe? Mbavu. Sasa wewe si unamuuza huyu? Endelea kumuuza. Muuze kama unavyomuuzaga, alafu uone mkono wa sheria. Pumbavu mkubwa.
Mungu wangu.
Endelea kucheka.
Mimi kaba.
Wewe jioni hivyo hivyo, wewe si kahaba.
Ah, tuachane na hizo habari. Aenda akamuulize babake. Siku ambayo alikuwa ananitaka ilikuwa kwa ajili ya starehe au kumzaa yeye, kama anamjua. Lakini akishamaliza arudi kwako, we mjinga mwenzake.
Matusi haya. Unamtukana.
Tumeelewana vizuri?
Bado sio na pressure, tulia. Akishakuletea taarifa, mjifunge kama mlivyojifunga leo, alafu mje.
Sawa kabisa. Wewe si chizi? Wewe chizi eh? Mimi nishakunywa maji ya chooni. Makopo haya matatu, shauri yako.
Kumbe mwaka huu wakati mimi nishasahau nyuma tena.
Mwaka huu sawa. Wewe sawa hivyo hivyo.
Nani wewe? Kitu gani?
Nitachokifanya mimi wewe hawatosahau ukoo mzima watakuwa watalieka kikao. Pumbavu mkubwa.
Stishiwi nyau mie.
Sisije hivyo hivyo nyau.
Stishiwi nyau.
Pumbavu mkubwa.
Nenda bwana wewe, we nani? Hebu nenda zako wewe. Wakisema wajitokeze wanaume shababi, wewe katika mwanaume utatoka wewe. Hebu ne.
Mzazi wako asipokuthamini umlilie nani?
Nisamehe.
Samira, unanijua vizuri.
Nisamehe mama, nisamehe na hapa wallahi. Nisamehe mama, sirudi tena.
Sitaki drama, nimesema njoo.
Sirudi tena. Sirudi mama. Mama sirudi mama.
Unanilazimisha njoo.
Mama sirudi, sirudi, sirudi. Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu. Oh, mtume, mtume.
Hivi wewe.
Mungu.
Njoo na ngoja nikuulize, njoo.
Basi, basi mama. Mama.
Shenzi, hebu kelele, kaa kimya, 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 kimya. Nataka nikuulize hivi. Hivi wewe ni binadamu, shetani wewe, mnyama wewe. Hivi kuambia unafikiri mimi namuogopa shenzi wewe? Pumbavu zako wewe.
Ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame.
Mmekaa kama mabubu. Ila mngekuwa wenyewe hapa tena. Ndio mngeongopeana hapa. Mngeongea hapa kila mtu anajifanya kama hawezi kuongea. Wanawake nyie.
Sasa hizi
Nzuri za saizi.
nzuri tu zapo.
Salama, karibu.
Asante. Naweza kupata huduma
Wewe tu.
au sio?
Kwa muda gani?
Nusu saa tu.
30. Wewe tena ujiongeze, unataka tubishane kelele tena. Nikuinue, si ndio?
Sina meza kula.
Una sifa kwa maana hiyo.
Ungemwacha tumalize kula. Mimi nitamsubiria.
Kwani mkeo huyo? Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja, hauko peke yako. Na kama unataka kuleta habari zako za huruma, nenda utarudi siku nyingine. Hapa kuna watu wengi kama wewe. Tumeelewana? Wewe mpuuzi nini?
Basi kaka, twende. Twende.
Alafu hizo habari zako za kijinga nikiwa na mgeni kunikata jicho kama mke mwenzio, nimekuona. Nimekuona.
Lakini dada, unavyofanya sio vizuri. Wewe mtu kaja umjui, kaja kajifunika hata sura yake haijulikani. Leo hii unamruhusu aingie ndani na mtoto, utakuja utaingiza majambazi, afu mwisho wa siku utakuja utasababisha mtoto anyongwe.
Aka. Hivi wewe, ngoja nikuulize swali moja. Umesema kwamba ndani nitaleta majambazi. Sio majambazi, sasa akija shetani. Mimi ninachokihitaji kitu gani zaidi ya pesa?
Lakini dada, hapana bwana.
We kwenda bwana, kuna pesa unayokataliwa duniani hapa, we mjinga nini wewe? Wewe mwenyewe jioni ulivyo. Tatizo lako ni tatizo, upendi pesa. Basi upo upo tu. Ona mimi napenda pesa, navuta ni kila dakika. Wewe mwenyewe jioni. Hebu nitokee mimi hapa.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Clinton. Na nia yangu iliyonileta hapa sio kufanya mapenzi na wewe wala hata kukugusa mwili wako. Nia yangu mimi ni namba yako ya simu, ili mradi tuweze kuwasiliana, tujue tunasaidiana vipi.
Pia kwanza kaka. Yaani umekuja hapa, umefika umemlipa mamangu, tumeingia humu ndani na hautaki kufanya mapenzi na mimi.
Ni kweli nimelipia pesa, nimetoka mbali kidogo, lakini nimeona hii ndo nafasi pekee ambayo itaweza kutuunganisha mimi na wewe. Shida yangu ni namba ya simu tu.
Mbona unaniogopesha?
Mimi sio mtu mbaya kabisa. Naomba uniamini. Yeah. Hii ndio namba yangu.
Sawa.
Nipigie muda wote kesho. Ili tupate kuonana na kuongea zaidi.
Kwa hiyo nitakapokupigia utakuja tena hapa?
Hapana.
Sawa.
Sawa basi.
Hamna neno.
Mimi acha niende.
Unaenda wapi?
Nataka niwe sehemu.
Usiende kwanza. Nakuomba kwa sababu unajua pale nje tumemwacha mama. Watakapokuona unatoka sasa hivi na ndio kwanza tumeingia, hawataweza kunielewa. Kwa naomba ukae hata dakika 30 hivi alafu utaondoka. Maana wasije wakadhani kwamba nimekukatalia. Nakuomba.
Okay, sawa.
Asante.
Okay.
Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent.
Unajua Samira, sikutegemea kabisa kama utaweza kuja leo. Ila jisikia kama uko nyumbani.
Nashukuru.
Unajua ni msichana mrembo sana. Samani na utaniwia radhi kama nitakachokuwa na kuuliza kama kinakukwaza. Lakini nahitaji kujua vitu vingi sana kutoka kwako.
Niulize tu na kusikiliza.
Okay. Ila napenda nianze mimi kwanza kujielezea kwako kidogo, afu utafuata.
Sawa.
Naitwa Clinton Michael. Nimezaliwa mwaka 90. Mimi ni mdogo sana kwako, lakini usijali. Mamangu alifariki miaka michache iliyopita. Nibaki na baba.
Pole.
Asante. Babangu ni mfanya biashara na mimi nasimamia biashara za babangu. Na pia niko chuo nasoma. Ningependa kusikia kutoka kwako.
Mi naitwa Samira kama unavyonifahamu. Kwetu tumezaliwa wawili tu, mimi pamoja na yule dadangu mama. Tumelelewa na mama peke yake. Simfahamu babangu na wala sijawahi kumuona. Elimu yangu ni sekondari, ila sikupata bahati ya kumaliza, kwa hiyo niliishia kidato cha pili. Basi nadhani hiyo ndo story yangu mimi kwa ufupi.
Very sorry Samira.
Shapoa.
Najua haupendi biashara ambayo unaifanya. Lakini ni nini kimekusababishia mpaka inafikia hatua unauza mwili wako?
Mamangu ndo anapenda niwe hivi, hata sababu sijui.
Pole sana. Mimi
Nishazoea.
naweza nikakusaidia endapo utahitaji msaada wangu. Lakini iko sicho kilichonifanya nikuite hapa leo. Nina dhamira nyingine tofauti kabisa. Naomba unisikilize.
Sawa, ndo maana nakusikiliza, alafu sina muda, inabidi nirudi nyumbani. Kwa hiyo niambie tu haraka haraka ni kitu gani ambacho umeniitia.
Una mahusiano yote ya kimapenzi?
Ndiyo.
Unajua nimevutiwa sana na wewe. Napenda uwe rafiki yangu, mpenzi wangu, na Mungu akipenda uwe mke wangu halali wa ndoa. Sipendi iko unachokifanya.
Lakini Tony, sidhani kama itawezekana kwa sababu mimi tayari na mpenzi wangu na isitoshe tunapendana sana. Hata sina fikra ya kumwacha. Kwa hiyo sitoweza. Naomba uniruhusu.
Okay, sawa. Lakini muda wowote ule mimi nitakusubiri sana.
Naomba niende.
Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent.
Chima, sio muda wote mimi napenda tugombane mimi na wewe. Wakati mwingine mimi napenda tuishi katika amani kama hivi tunavyoishi. Kwa sababu mimi naamini kwamba mimi ndio mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwako.
Lakini tatizo nilipo kwako, Lukiwe ni mkorofi sana.
Mimi sio mkorofi. Mimi sio mkorofi kabisa. Ila wewe unapenda kunidhalilisha mbele za watu. Wewe unajua kabisa nafasi yangu mimi nachukuliwaje katika jamii, mimi ni star. Alafu wewe kitu kidogo tu katika tuko mtaani unaleta kupanic.
Mapungufu ya mwanadamu
Samira vipi?
ndo ukamilifu wa mwanadamu.
Samahani, nilikuwa nimekuja tu kusalimia.
Samira.
Maisha bila shida uliona wapi?
Samira.
Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu, ni yeye pekee
Oya. Amka usepe bwana, ushaniharibia mimi. Amka usepe bwana, ushaniharibia mimi.
Hivi una akili kweli? Au mwenda wazimu wewe? Kwanza uliniambia Samira umeachana, nikafuata nini hapa?
Ah. Chima, unajua sisi wanaume wakati mwingine tunakuwa na maneno mazuri sana ili kuweza kupata kile kitu ambacho tunakihitaji. Nilikuwa nakupelemba tu ili niweze kuweka. As long as nimeshakuweka, jichekeche.
Sasa sikiza nikwambie. Lengo lako, nia yako, vyote nishavijua. Sasa kuanzia dakika hii mimi naitwa tuishie.
Wewe ni spare tire tu. Unajisumbua, wewe ni spare tire tu. Wewe unadhani mimi nitakaa na wewe? Mimi nilikuwa naweka tu kupunguza mengenge.
yake inang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wa
Mwanangu mlituvimbisha kinoma noma. Tumekaa maskani tukasema da, hii mechi wanangu kama mngetoa, yani kama mngetuma sijui ingekuwaje hapa kusingekalika. Yule mjinga ana mpira mwingi sema malaya. Yule ana mazoezi ya kutosha.
Ah, mpira nao lakini yani siku nyingine si unajua anakuwa anajisahau. Mimi nilivyoona vile nikajua hapa tushapoteza. Ulivyokuja tu nikaweka.
Sasa mimi nilikuwa na mkoba, mimi nilikuwa mkoba na napita, mimi nilikuwa mkoba.
Waya. Ah.
Yaani unajua tatizo bila wewe hapa kijiweni kungewaka.
Mchezo mdogo ule.
Yaani naona kabisa hapa
Singekalika hapa kijiweni.
Tena pangechimbika hapa.
kijiweni. Sana, sana.
Pasingevutika, pasinge kunyweka hapa.
Sema nini?
Ah, ingekuwa.
Yule jamaa alikuwa anazingua. Anazingua kabisa yani. Sema tusikie mwanangu.
Sasa unajua nini?
Bwana vipi? Eh.
Kwa ajili ya mechi, au sio? Mimi nawapendegi sana.
Una vitu adimu wewe mjinga.
Vitu adimu.
Unajua mwanangu na nani?
Naomba kidogo.
Chumvi itamwagika sasa hiyo.
Naomba kidogo. Wewe nipe baba.
Sasa nini mwanangu, sije uchukue hapa kusherehekea ushindi.
Na tungefungwa usingetoa hiyo.
Mimi ningetoa.
Mchango ni kitu gani sasa?
Tulia kwanza basi.
Ngoja kidogo. Kistori
Hivi shemeji, kwa hiyo wana Lukei mmeamua kunifanya mimi mjinga, sio?
Sasa mjinga kivipi shemeji?
Lukei ana mwanamke. Na huyo mwanamke juzi tu hapa nimetoka nyumbani kwake nimemkuta akaniambia kwamba ni mwanamke wako.
Hapana, wewe sio mwanamke wangu. Wewe mwanamke wangu mjui kwani? Kwanza yupoje mwanamke?
Mfupi mfupi hivi, mweupe.
Sasa mwanamke wangu mjui?
Yaani mimi haki ya Mungu shemeji nimekasirika hapa ninavyokuambia, nimetoka huko nimewakuta wamekaa wako kitandani wamelala. Hizi siku mbili zilizopita ameniambia kwamba yule ni mwanamke wako wewe.
Hapo hapana.
Sasa sikia basi. Tufanye hii issue isiende mbali sana. Naomba ufikishie salamu Lukei, mwambie mimi na yeye ni basi, simtaki tena. Sawa?
sio labda peponi.
Mfikishie hizo. Niache.
Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, heaven sent,
Kubwa kazi, kubwa kazi, kubwa kazi.
Oh.
Bwana vipi?
Sasa unajua nini? Mwanangu, mechi nyingine lini tena?
Mechi nyingine ngoja kwanza tuingie ligi.
Ah, lazima tujue ili tuchanginye changinye mihela nini kwa ajili ya maji.
Hii ligi ikimalizika na mengine tutafuata. Fresh.
Good.
Mm.
Oya banda.
Mm.
Kama nimeona Samira katoka.
Mzee wangu yule.
Fresh.
Mm. Naambia
Golie, golie. Oya vunga basi tunaongea kikubwa. Oya. Kama nimeona Samira katoka.
Dakika 5 nyingi ameondoka sasa hivi.
Golie, golie, golikipa. Hebu vungeni basi, mbona mnaleta hizo za kishando wanangu?
Mzee umeharibu. Mtoto kapani hataki hata kukusikia. Unajiachia sana mzee baba. Kapaniki.
Samira unajua kanikuta na kitewele mwanangu, kile kidudu cha kisamvu mwanangu.
Afu usinipe hata kodi. Mimi kaniuliza bwana kwako, mimi nikamwambia aka
wewe ungetembea na kodi zozote zile ungefungua kodi.
Sasa natembea vipi? Hoja niambia mimi nitembea labda umemwambia dada yangu.
Sasa siku ya kufanyani unajua.
Mzee baba anaweza kukaa benchi. Hana habari na wewe tena. Yaani picha the end limeisha.
Ila kijasiri mimi nakupa basi. Mimi Samira kwangu. Samira mimi mwangu mimi hapa ile ya Luki. Nishasimamia mpaka kucha. Ndio nakupa mimi sio mpaka kucha. Kwani kaenda vipi?
Kaingia mtaa nyuma hapo mwai.
Kaelekea homo hapo ameenda kwa mwingine.
Golikipa, golikipa.
Nikaenda kwa mwingine kwani mwanaume wewe.
Bwana mtampanikiza wewe anaenda chumba sumu ujue.
Chumba kipata moto kile.
Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent.
Dunia yetu. Unamjua?
Nachaje kumjua? Kazi mbovu.
Kama namuhitaji mtaji.
Nimesubiria kwa muda mrefu. Itakuwa ameenda mbali.
Wala hajaenda mbali, anaendaga hapo nyumba ya pili tu. Anaangaliaga biashara zake anarudi. Wewe msubiri. Sasa hivi tu anakuja. Wewe tena. Hivi wewe una nini lakini mbona unavyotembea? Umechelewa bado unajivuta. Wewe ukoje wewe? Kwani ukiendaga sehemu unachukua godoro baba? Unachukua blanketi, shuka, mito. Basi unafika unaweka kambi unakaa hapo hapo sio?
Nilienda hapo tu juu dada.
Haya ndani huko. Au kazi uioni nje. Tumwangalie.
Kila kitu imemalizana bi mkubwa. Kwa nadhani sidaiwe.
Babu nenda, tunajua kama unakula kwa bili wewe. Mtu gani? Anapenda kujiongelesha. Mtu mwenyewe anakula kwa bili kama ng'ombe wa maziwa.
Mshenzi mkubwa.
Nashukuru kwa ujio wako. Na pia sikutegemea kama utaweza kufika huko, unajua.
Asante, ila uko mbali.
Lakini waga nakuja mara nyingi sana kuja kula. Ofisi za mzee wangu ziko hapo chini.
Akumbe iko maeneo haya.
Ya, ni hapa hapa tu karibu.
Sema pazuri, nimepapenda.
Yaani hapa ni pazuri sana sana sana.
Ndo panaitwaje?
Akira.
Akira.
Ya, inaitwa Akira.
Pazuri sana.
Ya, ni sehemu nzuri sana pia wanahudumia vizuri sana. Sawa. Ila kwa nini ulikataa kuja nyumbani?
Tony, sasa hivi bado mapema sana. Muda ukishafika nitakuja.
Lakini vipi kuhusu msimamo wako?
Msimamo wangu bado uko pale pale. Kama nilivyokuambia, muda utakapofika nitakwambia, sawa. Lakini sasa hivi bado nataka kuweka mambo yangu sawa. Nikisha weka kila kitu sawa nitakwambia.
Ukizungumzia muda, naona muda unazidi kwenda Samira. Unajua kiasi gani nakupenda.
Mimi sikuchukii Tony.
Yake inang'ara angani, haina kifani.
Sikuchukii kabisa. Nakupenda.
Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu
Sawa sawa, hamna shida, sawa. Nimefurahi.
karibu.
Lakini mimi nakupenda zaidi yako. Nakuhitaji leo kesho. Anyway,
Yale.
Hey, unalala baby.
Hivi umemsahau yule mwanamke kule nyumbani?
Ah, baby kila siku.
Unataka mama anichinje?
Hawezi kukuchinja bwana.
Sikia nikwambie. Hapa cha msingi cha kufanya, acha mimi hapa niende, sawa? Kesho nitakuja.
No baby, kesho ni mbali.
Unajua siwezi kukaa bila kukuona bwana.
Mimi pia siwezi baby. Serious.
Lakini kesho tu baby. Afu isitoshe sasa hivi bado mapema mpenzi wangu.
Baby. Katika mapenzi hakuna kuwahi wala kuchelewa. Sawa? No, sikiliza. Na kila kitu kinatokea automatic. Kwa hiyo please,
Ila kesho.
Auelewe.
Kesho bwana.
No, no, no baby. No, no, no.
Kesho.
Leo baby.
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi?
Samira.
Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu.
Samira.
Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu.
Samira, amka basi ule chakula hiki hapa tayari nimekuletea.
Ndugu, ngoja kwanza basi. Dakika 10 tu.
Dakika 10 gani? Mimi chakula nimeshaleta, umelalamika njaa inakuuma. Nimekuletea chakula bado unalala. Amka basi.
Najisikia uchovu uchovu.
Afu mbona unalala ovyo siku hizi? Sikuelewi.
Mdogo, mimi hata sijielewi, nasikia kuchoka choka. Kwanza hichi. Jamani, hamna hata mchuzi.
Kwanza niambie, una tatizo gani wewe? Nachoka, unalegea, yaani hata sikuelewi. Niambie kwanza mwanangu, nijue linalokusibu ni kitu gani.
Mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Alafu isitoshe unajua nimekosa siku zangu Zimepita.
Au una mimba?
Mimi mwenyewe hata sijui. Hata sijui, ila nimenunua kipimo.
Kiko wapi?
Kiko hapo. Ila sijapima. Nikiwa na mimba itakuwaje?
Na sijui tutamueleza nini Samira. Ah, kachukua hiyo mkojo tuje tupime.
Hapa. Mungu saidia.
Ndio tayari. Una mimba Samira.
Mtume mimi. Hebu mama mdogo sijui weke hapo sijui. Mungu wangu. Hebu ngoja.
Sasa mbona una haraka haraka hivyo?
Naomba hichi kile kidude chake. Naomba hicho kikaratasi.
Utamwambia nini mama yako Samira? Sasa unaenda wapi?
Nakuja.
Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent.
Baby vipi kwema? Baby. Baby. Sasa unalia nini?
Tony, unajua maana hicho kitu?
Naelewa baby.
Mamangu ataniua.
No baby, sikukua. Sawa.
Ataniua.
No, sikia nikwambie. Utaki mimi niitwe baba?
Hilo sio swala la kuongea Tony. Mama hawezi kunielewa.
Atakuelewa. Sawa. Kwa sababu kesho asubuhi. Sawa. Nakuja nyumbani, najitambulisha na kila kitu kinaenda kuwa sawa. Unaelewa Samira?
Sidhani.
Acha kuwa na wasiwasi. Baby, nakuahidi Nitaitunza mimba kuanzia sasa hivi mpaka utakapojifungua. Sawa?
Naogopa.
Hamna baby, usiogope. Sawa. Shika. Sawa baby.
Shoga yangu. Matunda tena.
Ah.
Ukitoka umebeba umeleta.
Nafanya kuyabebelea. Yaani nikienda nikirudi fuko limejaa. Maana naona mpaka tuugue, tufike hospitali za daktari, haya, hii dozi inaendana na matunda, tutafute matunda yalipo.
Na mwisho wa siku shoga yangu unafungua banda. Ila taarifa zako nimezipata.
Zipi?
Si ule muuza genge.
Alafu sipendi ushaanza kuropoka eh? Mwenda matunda. We kula wa matunda ufurahi, sio una nini wewe?
Umeongozana na mgeni. Karibu.
Asante mama. Asante sana. Shikamoo mama.
Marhaba, karibu.
Asante. Mama, nina mazungumzo nawe kidogo.
Haina shida, ongea.
Kwanza mimi mama naitwa Clinton Michael. Pia naomba nitangulize msamaha kama nitakayoongea nitakuwa nakukwaza.
Usijali, ongea.
Mimi na mazumuni yangu kuja hapa mama, kuja kujitambulisha na pia kuja kuweka wazi kitu ambacho kipo katikati. Mimi na Samira ni marafiki, yani tuna mahusiano ya kimapenzi, lakini katika mahusiano yetu tumebahatika kidogo, mwenzangu ana ujauzito.